Bila kusafiri kusalamia watu wetu wa Runyenjes, because Runyenjes nilikuwa naisikia nikiwa mdogo, ilikuwanga by that time na Cecily Mbarire. Sasa nikasema siwezi pita hapa kama sijakuja hapa Runyenjes. Watu wa Runyenjes mnanikaribisha. Mimi ni kijana wenu, kijana ambaye tulisimama na Wakenya hata wakati wa finance bill tulisimama imara. Tulikuwa na women rep wenu alikuwa anaitwa Double N. Sisi ndio baada ya hiyo wakati wa RGG tukafukuzwa, tulikuwa na komiti moja inaitwa agriculture. Tukafukuzwa na Double N, naitanga sijui ni Jokie manani huko ndani. Sasa Jokie alikuwa mama mzuri sana, lakini sisi sote tulifukuzwa kwa sababu ya msimamo, because sisi we are people who stands with the people of Kenya, kwa sababu walitaka watu wote kama ni kwenda wangeenda wote, lakini wakasema akuwe mmoja. Sasa sisi tukasimama imara, si ndio? Na hiyo inaonyesha ya kwamba Peter Salasya ni mjumbe ama kiongozi ambaye ako na msimamo. Na mimi nilichaguliwa the member of parliament kwa sababu si because I'm so clever, not because I'm the best, but kwa sababu I'm a man who believes in the principles, the principles that are pro people. And hiyo ndio kitu ambayo imenipropel kunifanya kuwa mjumbe, kwa sababu mimi sikuwa na chochote, sikuwa hata na nyumba, nilikuwa nalala chini, hata nilikuwa na kitanda, hata sikuwa nakuwa napika na stove pale. Lakini ile watu wa Mumias waliona huyu kijana ako na vision, vision ya kumake sure kwamba watoto wao wanasoma, kwa sababu kule watu wako na embrace mambo ya masomo, kwa mambo na jenge mashule, ma TTI, ma KMTC na vitu kama hizo. Na nikawaambia pia wakati nitachaguliwa nita make sure kwamba Mumias inafanya kazi so that we can move forward, going forward. And in the last 3 weeks, 3 years tumeyafanya wote. Na hii ni kwa sababu I'm a leader who believes in the principles of the good leadership and good governance. Na mimi ni kijana ambaye najua kukaa na vijana, najua kukaa na watu wakubwa, najua kukaa na kila mtu. Na mimi pia nakuwa mcheshi, lakini mtu ambaye ikifika kwa kazi tunapanga, si ndio? Hiyo ndio imefanya. Na mimi nilikuwa nawaambia watu ambao walikuwa wanapingana na mimi, naambia nyinyi mnaita mimi mwenda simu. Mimi nikamwambia mimi ni ule kama Daudi ambaye alimwagiwa mafuta, na nikamwambia mimi ile pembe ambayo kama Samuel alikuwa anamwaga, sasa ilimwaga na mimi. Na huwezi shindana na mtu ambaye amemwagiwa mafuta. Sasa hiyo ndio imefanya mimi walishtukia wanapigana huko, wanapigana, mimi nilikuwa nalala, nashtukia mheshimiwa mjumbe Mumias Constituency Peter Salasya. Ni kwa sababu I used to give them hope, and that hope has to come into a reality. Hiyo ndio sababu tumeanza kuunganisha vijana wetu wa Kenya, kwa sababu ukiangalia wakati wa Moi, nchi yetu ya Kenya ilikuwa imeheshimika katika Afrika yote mzima, kwa sababu hata shilingi ya Kenya ilikuwa na dhamana kubwa sana. Ndio ilikuwa unaona ni shilingi 20 na dola moja. Lakini kwa sababu tulikuwa na mambo ya manufacturing, Moi alitambua the goodness of a country, the prosperous of a country must invest into industrialization na mambo ya manufacturing katika nchi ya Kenya. Ndio uliona hata hawa wenye wako makampuni wanakimbia kwenda kulease na kufanya nini, yalianzishwa katika wakati. Na hakuwa amesoma, na hatukuwa tuna import vitu kutoka nje ya Kenya. And that is what mambo ulikuwa unaona vijana. Nilikuwa kule Mombasa, nikawaambia tulikuwa tuna grow tukisoma mambo ya Mombasa Refinery, ya mambo ya mafuta hapa, mambo kama haya. Hatukuwa tuna import ile the finished product kutoka nje ya Kenya ya mafuta, lakini yote ina happen sasa. Na hakuwa amesoma, lakini wala amesoma. Na tukakuja tukakuwa na Kibaki, alikuja akakuwa na Vision 2030 because alitaka jue hii nchi siku moja atatoka, but there are others who will come and they have to continue living. Hata ndio that's why nyinyi mko hapa Runyenjes Market, mko hapa kutafuta riziki. Kuna wale ambao wamekuja hapa watoto wao wapate uniform, wapate school fees, na unataka huyo mtoto asome apate kazi. Ndio nimeambia juzi nikiwa Mombasa, nikaambia Maskini tajiri anasomesha, maskini pia anasomesha, na hao wote wakisoma lazima wapate kazi. And juzi umesikia ule waziri wa mambo ya foreign affairs akisema ai ofisi yake inahitajika pesa mingi kwa sababu watoto wetu wamekwama katika hizo nchi za ughaibuni. Kuna wale wako katika Vietnam walipromisiwa kazi ilikwama huko. Kuna wengine wako kule Australia wamekwama huko. Wengine wako Canada walikwama kule. Wengine wako Finland walikwama kule. Wengine wako kule Saudia walikwama kule. Wengine wako Oman. Hata mimi kuna mmoja ambaye alikufa kule sijui Liberia. Bodi imemaliza kule miezi 2 na familia inatoka katika familia ambayo haijiwezi. Na ni kwa sababu ukiona wasichana wetu wengi wametorokea kule Saudia, wameacha mababa zao kwa sababu wanaenda kutafuta the greener pastures there. Na ukiona wengine stress inashika, wanakufa huko, wanarudi hata kurudisha body inakuwa shida. Wakienda diaspora haiwezi provide the solution ya kupeleka mwili. Na hii maneno yote inafanyika. And that is why mimi nilikuja nikapata usiku, nikapata ndoto. Nikaniambia, wewe kijana, wewe ni kama Yona ambaye umetumwa kwenda kule Nineveh, ukaenda kupeleka message kule wasikie maneno. Wakikataa, wewe ukikataa nitakwenda kwa samaki na niende kutupa huko.